Kwa nini uliamua kutoa ushahidi wa uongo mahakamani? Ulijua kuwa sitotoka, sio?
Samehe sana shemeji, ilikuwa ni tamaa tu. Ila kwa nini ukuweza kuongea mapema kwamba umetoka jela?
Hayo sio muhimu kwa sasa. Vipi kuhusu mke wangu? Anaendeleaje? Maana nilimwacha mjamzito.
Kajifungua mtoto wa kike, anafanana sana na wewe. Dadangu anatamani kukuona ili aweze kukuomba msamaha kwa kile ambacho tumeweza kukufanyia. Samehe sana shemeji.
Mimi nilishawasamehe. Sijui nyie kama mlishanisamehe. Mimi nilijua nikigombana na mke wangu tutayamaliza wenyewe. Kwa nini wewe uliamua kupeleka kesi kwa mtendaji?
Nimeonea sana huruma dada yangu kwa matusi na kipigo ambacho tulikuwa tukimpatia. Hivyo nilienda kwa mtendaji. Mtendaji akanipatia pesa ili niweze kutoa ushahidi wa uongo ili uweze kufungwa. Nimeshatambua makosa yangu. Tafadhali shemeji, naomba nisamehe. Tafadhali. Dada, kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani tena hicho mdogo wangu?
Nimekutana na shemeji.
Nani? Kaje?
Ndio. Kwa sasa yuko uraiani, anataka kuonana na wewe.
Sijui itakuwaje akijua sisi ndio chanzo cha kwenda jela.
Anajua kila kitu tulichomfanyia. Anataka kukutana na wewe na pia anataka kumuona mtoto wake.
Sijui nitamwambia nini, maana mimi ndio chanzo cha kwenda jela. Chazi mdogo wangu. Naogopa sana.
Dada, shemeji Kajo kabadilika sana. Yuko tofauti na zamani. Naomba ukutane naye ili mmalize tofauti zenu. Maana najua huwezi kumlea mtoto peke yako.
Sawa, nimekuelewa. Nilijua utarudi, ila sikujua ni lini. Hata hivyo sikufikiri kama ungerudi kwangu, maana unitukana mimi pamoja na mtoto wako.
Sitaki tuyaongelee hayo. Nataka kujua ni kwa nini ulinisaliti wewe pamoja na mdogo wako Chazi.
Bila mimi kupeleka taarifa mapema kwa mtendaji, singeniua mimi pamoja na mtoto wako. Sikupenda ulivyokuwa unanipiga.
Ila ulipenda mimi kwenda jela miezi 3. Sasa kwa nini mliongea uongo? Mlitaka nifungwe au?
Nilifanya vile ili kuokoa maisha yangu mimi na mtoto wako. Ungeniua leo ungekuja kumuona nani? Kajo mume wangu.